Hi guys, again this is Mpole and this is the World Boss Show. Remember ni show ambayo itakuwa inakuleta boss katili na boss ambao wanatenda mema. Wanasema wema unajilipa kwa wema, kama umetenda maovu itakuleta kwa maovu yako. Ndio maana leo ndani ya show tuko na mrembo ni kamama kakukarika ya kamama. So ndio maana tuko ndani ya show leo, tuone mambo yake kwaje. So kama uko pale mazee, kama huja subscribe, kwanza subscribing, liking, sharing, commenting, tukisonga mbele mazee. Tunasema umoja ni nguvu, tengano udhaifu. Na maana leo tuko hapa ndani ya show. Tuko hapa na madam moja, tueleze anaitwa nani, anatoka wapi, ameajiriwa na kama ameajiriwa ametendewa mema au la, au sio? Ndani ya show. Ka vyema sasa usikie story. Story ni kwako. Madam, mambo?
Poa.
Ukaje?
Niko salama.
Kama karibu hapa ndio wasikie. Uko salama?
Yeah, niko poa.
Labda unaitwa nani?
Mi naitwa Helen Nekesa. Yeah.
Unaitwa Helen Nekesa.
Nekesa. Yeah.
Yeah, karibu sana Helen Nekesa.
Asante.
Karibu sana kwa hii show. Hii show inaitwa World Boss Show, na tukisema World Boss Show inaashiria kwamba ni show ambayo inaleta boss katili. Yaani kama boss amewahi kuajiri kazi, akakudhulumu ama alikutendea mema, yale yenye amekufanyia kama ilikuwa ni maovu, ndio utasema maovu yake. Kama alikutendea wema, utasema mema yake hapa. So wewe umeajiriwa?
Yeah, nishaajiriwa.
What's your experience in your job? What's your experience? Ama ume experience ni kwa kazi yako?
In my job, thank God, first of all.
Mhm. Mhm.
Yeah, nilifind a good boss.
Mhm.
Yeah, so
So unasema boss mwenye ulipata uliangukia ama uliangukana na yeye?
Niliangukia.
We uliangukia.
Yeah.
Labda tu tueleze kidogo ni nini haswa ama ni nini kilichofanya yani bosi wako akakupenda?
Kitu cha kwanza, kazi za nyumba ina changamoto.
Mhm. Ni ukweli? Seka.
Yeah. First of all, ina depend unafanya kazi vipi.
Mm.
Ile heshima yako ya kupenda watu, ya
Mhm. Mm. Mhm. So unasema ukipenda watu na ukuwe na heshima utapendwa na boss.
Utapendwa vizuri sana.
Mhm.
Sababu kule unaishi ni kama kwenu.
Mhm.
Unajua pati yako ya kazi, nini unafaa ufanye.
Mhm. Mm.
Yeah.
So unasema uchukue kazi kama pia yako iko sawa pia pale.
Yeah.
So unachukuanga kazi ile kazi unaichukua kama ni yako.
Yeah, na feel like ni kama nyumbani, na hapo ni kama mimi ndo msichana, unaona?
Mhm. Mhm.
So nafaa ni kitu like nasaidia mama.
Mhm.
Nikifanya hii anafanya hii. Unaona?
Mhm.
Yeah.
So mnasaidiana. So in short boss wako pia mnasaidiana kazi.
Tunasaidiana. Tunasaidiana kikazi yani. Yeah.
We kweli jamani wewe. Ama unanitazamaje huyu aliangukia jamani. Sasa machi boss anafanya huku kazi na wewe unafanya huku kazi. Unajua kuna wengi sana huku nje wanatamani boss kama yule. Wanatamani sana lakini kupata ni ngumu sana. So, wewe sasa hivi ume experience hii kazi yako yenye umefanya. Umefanya kwa miaka mingapi ama kwa siku ngapi? Ama kwa miezi mingapi?
Pale nina miezi 4 sasa.
Ni miezi 4.
Yeah, nina miezi 4.
Na boss wako anakuchukulia hivyo.
Ananitreat vizuri sana.
Amekufanyia kitu gani ambacho unaweza sema ya kwamba hiki boss ndiye alinifanyia akanipeleka ama akanifanyia hivi? Unaweza fanya ni kitu gani ambayo ulifanyia wazazi wako hawajawahi kufanyia, boss yako kufanyia ni kani kile?
Yaani nasema tu ni mambo mengi.
Mambo mengi kama gani?
Cha kwanza, amenichukua kama mtoto wake.
Mhm. Kitu ya kwanza amekuchukua kama mtoto wake.
Ndio.
Ehe.
Yeah, amenichukua kama mtoto wake.
Ehe.
Vazi napewa, nalisha chakula bora, napelekwa kutembea outing.
Mm.
Yeah.
Kidogo unasema ni kidogo tu, unasema pia anakuvalisha, anakuvisha nguo, anakununulia, anaenda soko akununulie nguo akuletee
Okay. Yeah, ananivisha pia. Ndio. Ndio.
na akupeleke out.
Yeah.
Jamani, ni ndoto ndio naona ama hii ni ndoto jamani, ama ni ukweli mambo inafanyika? Kumbe kuna boss kama wako huku nje bado wako hivyo.
Yeah, kunao.
Na sasa wewe ulifanya je ndio kaangukia boss kama yule? Kwa sababu kuna mtu hapo nje ananitazama, anataka tu aone apate boss kama yule. Ulifanya je ndio ukapata boss kama yule?
Kwa kweli siwezi nikajua, lakini ile heshima yangu.
Mhm.
Yeah, mi first of all nina heshima na ukifika pale inategemea ni mtu yupi unamuona.
Mhm.
Ukifika pale unaona huyu mtu ako hivi na ako hivi na hapendi hivi.
Mm.
So mi nilikuwa hivyo.
Mhm. So kitu ya kwanza nasema ya kwamba ukiingia kwa nyumba ama kwa kazi ya mtu msome fila yako kwanza.
Yeah.
Uone anapenda nini, anachukia nini na anafanya nini na anafanya nini.
Ndiyo.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Wewe ulimsoma mapema ukajua ni mtu akukasirika haraka.
No, sikujua ni mtu wa kukasirika, niliona ni mama mwenye furaha, familia ina furaha.
Aha.
So mimi ni nani?
Eh. So oh, ni familia yenye kwa furaha.
Yeah.
Na because wewe ni kutoka huko Western tunapenda furaha. Na sisi tunapenda furaha kila mahali. Lazima tu smile. So ukaongeza pale sasa furaha ikaongezeka.
Ndio.
So unasema ya kwamba hata huko ni kupoa kuliko nyumbani.
Yeah. Me, I feel like niko home.
Unafeel kwamba uko home.
Yeah.
Sasa songesha sasa wewe Helen, ni kitu gani unaweza bosi wako ambacho hujawahi kumwambia na huwa unatamani kumwambia na unaogopa hapa sahi?
Yeah.
Maana anakufisha, anakulisha, anakupeleka out. Ai, vitu zingine wacha tuwaunyamazie hapo.
Mi kwa kweli ningependa kuambia boss wangu.
Ehe.
First of all, I respect her and I love her.
Mhm.
So anakaa like mamangu. My second mom.
Ni uku.
Not my really mom.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Anakaa kama mamangu wa pili. Mi nazidi tu kumpenda, nazidi kumwombea Mungu, aendelee na huo moyo.
Mhm.
Kwa sababu ni wengi wanatamani kuwa mabosi kama wao lakini hawajawapata.
Ni ukweli.
So me, I'm proud of her, but I really thank her.
Mhm.
Yeah.
Hii tu unamwambia mazee, unampenda, nampenda, unampenda kama nini?
Okay. Okay, mi nampenda tu kama mamangu. Kwa kweli sijui nitasema nini lakini nampenda tu kama mamangu.
Unampenda kama mamako.
Okay, she is the best mother of this world.
Mhm.
My mom and then her.
Mhm.
Yeah, nawapenda tu sana.
Mhm. Na Helen, wewe unajua kuna wasichana pia kwa wanadhulumiwa huko nje kazini, unajua wengine wanafukuzwa kazi bila kupewa mshahara, wengine wanafukuzwa usiku. Wewe kwako umewahi experience kitu kama hiyo?
No, sijawahi.
Hii ndio kazi yako ya kwanza?
Ndio.
Oh, hii ndio kazi yako ya kwanza na umeangukia boss mzuri ambaye hawezi akakudhulumu.
Kabisa.
Uko na bahati kama ya mtende. Ni ukweli wanasema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki.
Asante. Ndio.
Ukiwa na shida anakusaidia, ukiwa mgonjwa anakupeleka hospitali. Yaani just imagine anakuchukua kama mtoto wake na wewe si mtoto wake.
Kabisa. Yeah.
Kosi ya kazi unafanya.
Ndio.
Wewe unasambia je msichana mwenye anateseka pale nje mwenye ako pia ako na boss lakini anamdhulumu, unaweza mwambia aje pale?
Ladies wenzangu, ina depend now.
Mhm.
Juu unaweza sema maybe bosi ni mbaya, na unapata wewe ndio mbaya.
Mm. Mm. Oh.
Yeah. So ladies, mkifika kwa nyumba za watu, try kuwa humble.
Mm. Mm.
Kwa sababu unaweza pata maybe bosi ni mzuri, wewe una mambo zako, unataka afanye akashirike.
Mhm. Mhm. Okay.
So ndio unapata most of girls wanahangaika.
Mhm. Mm.
So girls, focus on your job, respect your boss.
Oh. Mhm.
Yeah, just like that.
Okay, so nasema tu heshima ndio kitu muhimu. So kila maana tunasema ya kwamba heshima ni kitu muhimu.
Heshima ni kitu ya muhimu.
Ukiwa kazi kwa mtu manzee, muonyeshe heshima zake.
Ndio.
Muonyeshe heshima zake wakati wowote, nyakati zote, penye uko unachofanya, onyesha heshima yako. Na kazi ukichukua pale, chukua kama kazi yako na utapendwa na bosi wako.
Ndio.
Bosi hakuna, bosi wengine ni wako na moyo wa utu, wako na moyo wa mtu. Unajua kuna wengine wako na roho ya unyama ambayo wanakudhulumu mpaka unafukuzwa usiku.
Ndio, najua.
Kama kuna msichana ambaye niambia mimi yani mazee mimi nimefukuzwa saa 6 ya usiku, ako nje saa 6 ya usiku. Sasa just imagine uchapewa fare, alafu ufukuzwa saa usiku unaenda wapi?
Hamna mahali utaenda.
Hamuna mahali unaenda.
Ndio.
Na labda boss katili mwenye anadhulumu pale watu unaweza mwambia nini? Ah, Mungu ambariki.
Itabidi wamebadilika kwa sababu si wote ni binadamu. Na hatujaja kwako ili kukula, tumekuja kutafuta kwa sababu pia sisi kitu imetutoa kwetu maybe ni shida.
Mhm. Mm. Ni ukweli.
Na hiyo shida maybe ni wewe utamaliza. You are my boss and me same to me, mi ni boss kule nyumbani.
Mhm. Mm.
So wapendane, wafikirie, first of all wanafaa wakae chini wajadiliane, wafikirie, wanafaa kushikana mikono, amuige kama mtoto wake.
Mm. Mm.
Maisha itakuwa mema.
Na kitu kingine ambayo pia ina affect sana wasichana wa nyumba, kukaa na bosi inakuwa ngumu sana. Kwa sababu unapata mama anatoka mapema, yeye ndiye amekuajiri kazi, anatoka saa 11, anatoka anakuta saa 4 ya usiku. Pia inakuwa changamoto sana. Wewe umewahi face kitu kama hiyo?
Hapana, sijawahi.
Mambo yake imekuwa shwari sana.
Mambo yangu imekuwa shwari.
Mpaka saa hizi iko sawa sana.
Yeah.
Uvumilie pale, usiache kazi, mambo itakuwa shwari na yenyewe itachileta.
Yeah. Okay.
Basi bosi wako Mungu ambariki. Na pia tunatamani bosi kama hao ambao wanatendea wafanyikazi wao mema. Hao ndio tunahitaji.
Ndio. Okay.
Nishukuru sana Helen kwa show yangu. Labda maneno ya mwisho unaweza sema hapa, unaweza sema nini hapo? Labda mzazi wako anakutazama nyumbani, mamako anakutazama pale nyumbani. Labda unaweza mwambia ni mamako nyumbani.
Ah, okay. Mom, mi nakupenda sana.
Mhm.
Usikuwe na wasiwasi mahali niko, I feel like niko home. Hata usikuwe na wasiwasi mamangu.
Mhm. Mm.
Yeah, mambo iko sawa.
Unajua mama ndiye anakuwa the first priority, ndio tutafute baba baadaye. Unajua baba ni mtu wa kung'ang'ana, lakini mama anakuwa na roho nyepesi, lazima tumtafute, tumwambie mama, tukupenda sana.
Ndio.
Mtoto wako ako salama Nairobi, mahali penye yako hadhulumiwi, pia anachukuliwa tu kama vile unamchukulia nyumbani akifika. So hapa ako sawa, na tunajua nyumbani tunaenda December, si ndio?
Yeah, tutaenda.
Usisahau kwenda nyumbani usalimie wazazi na utampelekea ndizi. So ndizi hakuna Nairobi.
Hakuna.
Mwambie utampelekea yogurt.
Okay.
Yogurt. Kumbuka ni show imekuwa lit, mazee, tumekuwa na Hellen ndani ya show. Kumbuka ni show ambayo itakuwa inakuletea hapo mazee. Boss wake ni mzuri mazee, ametenda mema mazee, na nasema boss wake kama hapa ananisikiza, atendaye wema hulipa kwa wema, na atendaye uovu hulipa kwa uovu wake mwenyewe. Boss ukiwa pale, Mungu akubariki, akunemeshe na baraka nono nono. Tunapoendelea na show mazee, kwa subscribe, sharing and liking. Tunaenda kwa next show, itakuwa lit. Take care, take care pale mazee. Umeona vile show ni kali? Mbona unateseka? Usifiche siri zako. Bye bye.